Lakini part of the reason, kuna some communication nilikuwa nazipata kwa baadhi ya shule issue, nikasema kwamba ni vizuri nikae na nyie, sasa nyie mnawakilisha shule zote binafsi, tuzijadili kwa pamoja afu tuangalie way forward. Lakini lazima niwaashue tena kwamba shule zote ambazo sio za serikali zina thamani kubwa sana kwetu katika mchango wa elimu. Pengine watu wengine watakuwa wamesahau, lakini kabla hatujaanza kuwa na shule hizi za binafsi kulikuwa na wimbi kubwa la watoto wetu walikuwa wanapelekwa nje kwenda kusoma. Ilikuwa ni kawaida sana wakati shule zinafunguliwa, unaona watu wamepanda mabasi wanaenda Nairobi, wengine wanaenda Kampala. Wazazi choice yao ilikuwa ni kwenda kutafuta hizi shule ambazo nyingi ambazo ni international schools, au vile vile kwa mawazo kwamba elimu kule inatolewa ni bora zaidi. Kwa ile ilikuwa inapunguza fedha za nchi, kwa sababu tunatumia fedha zetu za kigeni, kwa sababu mtu unaenda unalipa ada kule. Lakini pili, ilikuwa inawapeleka watoto mbali sana na wazazi, kwa hiyo hata swala la malezi yanakuwa magumu. Sekta binafsi imechangamka, imejenga shule nyingi sasa hivi na options ni kubwa. Mtu anataka kupeleka mtoto shule binafsi, option zipo. Dar es Salaam sasa hivi utakuta kuna mtu anakaa Mbezi Beach, mtoto wake anasoma Mwenge, mwingine anakaa Mwenge anasoma Mbezi Beach, kuna choice na hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo napenda tena niwashukuru na kuhakikisha kwamba kwa kweli sisi tuna, na ni serikali, na nazungumza kabisa kwa sababu mnamsikia hata rais wetu anavyozungumza, tunathamini sana mchango wenu katika swala la elimu. Na tunatumaini tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mchango wenu unaendelea na unakuwa na unaimarika. Niwahakikishie tena, sisi tungependa gharama ya elimu ishuke sana, lakini tunaamini utaratibu utajipa tu jinsi ambavyo mtashuka, lakini mwingine unaweza ukapandisha kwa sababu you want different quality ya elimu. Why should we interfere with you? Kwani tu interfere na wewe? Kwa umeamua kwamba mimi nataka na walimu wangu wote nataka wa masters, nataka ni attract the best teachers. Pengine hata ametoka university lakini mlipe mshahara nimlete hapa afundishe watoto wetu. Sasa mimi nikija nikwambia sasa punguza ada ukamwachia yule, tutakuwa tuna save nini? So we are not going to interfere. Na we believe nyewe wenyewe mtakuwa mnaenda reasonable. Na mzazi halazimishwi kupeleka mtoto private. Au sio jamani? Halazimishwi. Kwa mimi nikigundua kwamba sijasema kwako ni ghali, kawa shule yako ni ghali sana. Sasa nikakuta mwalimu hapa ameamua kuleta mtoto wake na ameridhika. Si mimi kwa nini niingilie? Akiona inazidi si amtoa ampeleke mahali pengine, au sio? Na kwa kutokuingilia huko kumetusaidia kuwa na shule nyingi. Na ndio maana nimesema sincerely, me I just remember swala la malezi ambalo I hope mtakuwa mnalichangia vile vile, ile kumtoa mtoto unampeleka nchi za nje akiwa mdogo kwa sababu unatafuta elimu. Madhara yake pengine tutakuja kuyaona huko mbeleni. Kizazi kile ambacho kuna wanakaa nje, wanarudi nyumbani tu wakati wa likizo na kwenda tena wasafirisha kwa nje. Isingekuwa nyie kuja kuwekeza na kuwekeza sehemu nyingi, tusingeenda. Siku hizi mahali unapokaa kuna shule binafsi haiko mbali, unachagua tu mwenyewe. Mpeleke serikali, mpeleke binafsi, si choice. Na zote ni shule muhimu kwetu kwa taifa letu.